Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na Shirikisho la Mpira wa Mguu Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, kumfungia aliyekuwa mjumbe ama mwanafamilia wa kamati ya TFF. Hapa tukienda kumwongelea Shaffih Dauda ambaye pia ni mwanahabari bila kusahau ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Ameweza kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu kwa muda wa miaka 5 na faini ya milioni 6, ambapo kupitia TFF ameweza kutoa taarifa inayosema hivi: taarifa, kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15, 2022 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shaffih Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawa Iju Gantala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Biashara United Mara. Wawili hao walilalamikiwa na sekretari kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 kipengele cha 4A pamoja na kifungu cha 75 cha kifungu cha 5 vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Pia kwa kukiuka kifungu cha 3 mstari wa kwanza cha kanuni za utii wa TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti. Na wakati taarifa hiyo ilichapishwa Februari 8, 2022, alikuwa safarini kutoka Kameruni kurudi Dar, hivyo hakupata nafasi ya kuhariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za kimpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya milioni 6. Kwa upande wa Gantala, sekretari na ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59 kifungu cha pili ya katiba ya Shirikisho la Kimataifa ya Mpira wa Miguu FIFA, ibara ya 66 ya katiba ya TFF toleo la 2019 na kifungu cha 6 1A cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2021. E bwana, hiyo ndiyo barua ambayo imeweza kutolewa na TFF kuhusiana na kumfungia Shaffih Dauda pamoja na mjumbe mwingine Hawaiju Gantala kutokea Biashara United. Kwa upande mwingine, mara baada ya Shaffih Dauda kufungiwa, kwa upande wake na yeye ameweza kutoa neno kuhusiana na kifungo hiko cha miaka 5 kuto kujihusisha na mpira wa miguu. Shaffih Dauda anasemaje? Shaffih Dauda anasema hivi: nimepokea taarifa kama hii ilivyotangazwa, naiendesha kaunti kama taasisi inavyofanya kazi na watu wengine. Nimejaribu kuambia jinsi ninavyofanya kazi binafsi, sina shida na yeyote, sioni kama kuna nilipopoteza. Sasa narudi kufanya kazi za uandishi wa habari. Kwanza nitakuwa huru kama mwanahabari, nitaendelea kufanya kazi zangu, maana leseni yangu ya maudhui imetoka TCRA. Wao TFF watani control katika masuala ya uongozi, lakini sio masuala yangu binafsi. Bwana Shaffih Dauda kwa upande mwingine ameweza kukiri na kusema kwamba ataendelea kufanya kazi kama mwanahabari na sio mambo yake binafsi.